Linavyosema, katika safari ya kiroho kuna mambo matatu ambayo ni imani, tumaini na upendo. Tunapaswa kuwa na imani ya kuwa Yesu atakuja mara ya pili. Tumaini, tunajua kwamba sisi kama Wakristo tunalo tumaini lenye baraka la kumlaki Yesu anaporudi mara ya pili. Na upendo inatuonyesha kuwa katika dunia hii ya leo watu wengi hawapendani, watu wanauana, watu hawapendani, lakini sisi kama Wakristo tunapaswa kuonyesha upendo kwa wengine. Kwa kuwa Kristo anatupenda sisi, ndivyo kama sisi tunapaswa kumpenda Kristo. Amina. Jambo la tatu katika safari ya watafuta njia ni kutembea na Yesu. Msomaji wetu naomba tusomee Yohana 15 mstari wa 15.
Nasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Yesu anatukaribisha sisi kuwa kama marafiki. Tunapaswa kuwa marafiki kwa wengine. Tunapokuwa katika safari yetu, Yesu anapaswa kuwa kiongozi wetu mkuu na anatuongoza katika safari, kwa kuwa yeye ni mkuu wa safari yetu. Lakini pia Mungu anasema kuwa hata watu wote tunapaswa kumwabudu Mungu. Hata Mungu anasema yeye ni Mungu aliye karibu. Hivyo Mungu tunaonyesha kuwa Mungu yupo karibu yetu na hatupaswi kumwacha. Amina. Jambo la nne katika safari ya watafuta njia ni dira ya au uhuru wa kuchagua. Msomaji wetu naomba tusomee Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6.
Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Kama fungu letu linavyosema, Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Mungu hamlazimishi mtu yeyote kumchagua yeye, bali sisi wewe mwenyewe unapaswa kumchagua Yesu kuwa yeye ni kiongozi katika maisha yako. Hivyo tunapaswa kumtafuta mfalme wa mbingu kwanza na hayo mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, Mungu kwanza. Jambo la tano katika safari ya tafuta njia ni ujasiri na uvumilivu. Msomaji wetu naomba tusomee Yoshua 1 mstari wa 9.
Yoshua 1:9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Mungu ametuahidi kuwa nasi katika sehemu zote tuendapo. Hata tukiwa katika safari tunaonyesha kuwa Mungu yupo pamoja na sisi na tunapaswa kumtegemea yeye. Popote tuendapo, katika mazuri au katika mabaya, Mungu yupo na sisi. Katika mafanikio Mungu yupo na sisi. Katika ugonjwa Mungu yupo na sisi. Katika afya Mungu yupo na sisi. Katika kufaulu yupo na sisi. Hata katika kufeli Mungu yupo na sisi.